Kuona sasa kwenye upande wa ubora wa kitambaa chenyewe, color mixing ambazo zimewekwa pale, mtakuja kuona pia huyo mbunifu ambaye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo kuweni na subira ndugu zangu.
Mwenyekiti, kuhusu bwana mdogo Ninju, usajili wake, Azam amethibitisha kupeleka malalamiko TFF.
Malalamiko TFF.
Kwenu pengine mmepokea taarifa ya kulalamikiwa kutoka TFF au kwenu imekaaje?
Nimesikia hizo taarifa kwa Thabiti Zakaria na nikaenda kuuliza kwa mkurugenzi wetu wa mashindano kwa maana ya Ibrahim Samuel, tukaenda kwa CEO na ni kweli Ibrahim Mohamed, sorry bwana nimechagua Ibrahim, tunao wawili. Mkurugenzi wetu wa mashindano Ibrahim Mohamed na CEO wakanithibitishia kweli Azam wamelalamika kuhusu mchezaji Ninju. Na Azam kwenye malalamiko yao wanatuita mezani tujadiliane. Yaani wameshtaki alafu tena wanatuita mezani tujadiliane nao. Natamani nielezee hili jambo lakini kwa sababu limeshapelekwa na vipindi vitatu vya mazoezi. Viko siku zimekuwa na vipindi viwili vya mazoezi kama leo na vipindi viwili vya mazoezi, na ziko siku kuna vipindi vitatu au kimoja cha mazoezi. Mwalimu wetu amekuwa akipambana na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa maana ya fitness ya timu, kwa maana ya tactical awareness ya timu, lakini pia wachezaji wale wapya waweze kuadapt mazingira ya wachezaji ambao wamewakuta kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa na mwalimu amepongeza sana jitihada, juhudi na quality ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chetu. Na matumaini yangu kwamba mazoezi haya ambayo tunayafanya baada ya hizi wiki mbili, tutakuwa na mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao utafanyika Rwanda dhidi ya Rayon Sport. Basi itakuwa fursa ya Watanzania hususan wanayanga kuona nusu ya kilichoandaliwa kwenye hizi wiki mbili kupitia kwa mtaalamu wetu Romain Folz, alafu tutakuwa na wiki mbili nyingine za kumalizia maandalizi. Kwa hiyo alhamdulillah kila kitu kinakwenda vizuri kwenye kambi yetu.
Usajili mmemaliza au bado mnaendelea kushusha vyuma?
Usajili bado hatujamaliza. Usajili wa mwisho ambao tumeufanya ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye mimi na nyie tunakubaliana ndio usajili mkubwa, usajili uliotikisa vyombo vya habari, usajili ulioteka hisia za watu wengi, umejadiliwa kwa kiasi kikubwa kwa watu wote, ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Baada ya usajili huo sasa niwaambie wanachama, usajili bado hatujafunga. Tuna wachezaji ambao wanaweza kufika watatu wapi ambao tutawaongeza kwenye timu yetu. Wako local players ambao tutawaongeza, lakini pia wako wachezaji wa kimataifa ambao tutawaongeza. Kwa hiyo kuweni na subra na mambo yakikamilika kila kitu kitakuwa sawa.
Nataka kuongeza tena hali?
Yes, bado unajua tunajenga timu kwa ajili ya mashindano yote ya msimu ujao. Tunajenga timu kwa ajili ya CRDB Federation, timu kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano, kwa ajili ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kwa ajili ya Champions League. Kwa lazima tuwe na kikosi kipana kilichosheheni ubora kwenye kila position, tuweze kupambania makombe yote hayo ya msimu ujao inshallah.
Wapo ambao wanajiuliza kwamba imekuwaje rahisi kwa Young Africans kunasa saini ya Mohamed Hussein ambaye ameitumikia Simba zaidi ya miaka 10. Kwa nini imekuwaje rahisi?
Nafikiri kinachovutia wachezaji wengi kutamani kujiunga na klabu yetu ya Yanga ni vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu. Ukiwa mchezaji mpira na una malengo ya kufika mbali, unautamani mfumo wa Young Africans ambao umenyooka. Hakuna mchezaji hata mmoja mnasikia hapa anadai sijui anadai mshahara, hamjasikia mchezaji anadai bonus. Maana yake mchezaji ukijiunga na Yanga, maslahi yako kutokana na mfumo ambao tuko nao yanakuwa yamenyooka. Lakini pia quality ya timu yetu inashawishi wachezaji wengine kujumuika nayo. Unapokuwa na wachezaji kama kina Pacome, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, kina Butwali Bumsheri, automatic tu mchezaji wa timu nyingine angetamani kujoin kwenye hiyo timu na yeye kuwa sehemu ya kikosi bora ambacho kitamsaidia na yeye kudevelop kama mchezaji. Sababu ya tatu ni mafanikio. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Ndugu zangu, njaa haimpendezi mtu, shida haijawahi kuwa tai ya kumpendezesha mtu. Maana yake watu wanataka kupata raha. Ndio maana watu wengi, wachezaji wengi wanaacha shida, wanakuja kujoin Young Africa waje kupata raha.
Ali, Nini ambacho kimefanya labda muamini Hussein Tshabalala, kwa sababu wengi wanasema kwamba mmekuwa mkifanya sajili kutoka Simba kwa siku za karibuni, lakini zimekuwa haziwalipi tofauti na wenzenu. Labda wengine wenzenu wamekuwa wana timing nzuri ya kuona huu wakati huu uliokuwepo, ngoja tuache waende tuongezee mikataba, kwa sababu Chama na Mkude hawakufanya vizuri tofauti na walikotoka.
Sajili Kufanya vizuri kwa Mkude na Chama, sijui nyie mna kupima au mnapima kwa vipimo vipi au kwa diameters zipi? Sisi kama Young Africans Sports Club tunapomsajili mchezaji, awe ametoka Simba, ametoka Azam, ametoka timu yoyote ile barani Afrika, anakuja kuwa mchezaji wa Yanga. Hakuna garantii kusajiliwa Yanga kwamba wewe unaanza kwa sababu umetoka Simba au umetoka Azam, umetoka timu nyingine. Kinachofanya uanze ni vitu viwili. Cha kwanza ni mipango ya mwalimu kama itakuhitaji kwenye hiyo approach ya hiyo mechi. La pili, juhudi zako za kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji kama Jonas Mkude, wengi tu nafikiri mnasahau kipindi ambacho tulikuwa tunamkosa Khalid Aucho, tena katika mechi muhimu, Jonas Mkude alikuwa anaingia na anaonyesha ubora ambao yuko nao. Kwa sisi tunaona mafanikio makubwa na mchango mkubwa wa Jonas Mkude kwenye kutwaa mataji ambayo tumebeba akiwa mchezaji wetu. Clatous Chota Chama amekuwa na mchango mkubwa kwetu sisi kwenye michuano ya kimataifa, kwenye zile hatua za mwanzo alikuwa na mchango mkubwa sana, lakini kwenye ligi pia amekuwa na mchango mkubwa kwa maana magoli ambayo alikuwa anafunga, pasi alizokuwa anapiga na contribution yake imekuwa na thamani kubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tunaamini players wote ambao tumewasajili kutoka timu yoyote wanakuwa mchango na ndio kwenye klabu yetu. Quality yake, experience ambayo yuko nayo atakuja kuongeza kitu kikubwa kwa klabu yetu na utaelekea kwenye mafanikio makubwa inshallah msimu ujao.
Ali, kuhusu pre-season, lakini pia inasemekana kuna mechi ya kirafiki mtacheza Rwanda dhidi ya Rayon Sports. Hili lipo vipi?
Pre-season yetu imegawanyika mara mbili. Tuna kambi ya kwanza ambayo imeshaanza na nimeeleza vizuri mwanzoni, ni kambi ambayo mwalimu anatoa session zake kulingana na program inavyoelekeza, na amekuwa na session za gym, amekuwa na session za viwanjani, lakini pia amekuwa na session za kuzungumza na wachezaji individually, mmoja mmoja aweze kuwafahamu na wachezaji waweze kumfahamu falsafa yake. Kwa hiyo hizi wiki mbili ambazo tuko hapa kwenye mazoezi tunafanyia hapa hapa kwenye ardhi. Baada ya hapo tutasafiri tarehe 13 kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki ambao utakuwa mchezo wa kwanza wa wazi ambao mtauona, ni mchezo dhidi ya Rayon Sport kwenye kilele cha Rayon Day. Baada ya hapo tutakuwa na phase nyingine sasa, wiki mbili zimebakia, ambazo hizo tukishamaliza ile shughuli ya Rwanda tutakutana, nitawaeleza sasa kama tutazipigia hapa hapa Dar es Salaam Tanzania au tutakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi huwa tunafanya pre-season kwa vipimo vyetu, nini tunahitaji kuachieve kama tutasafiri au tutabaki. Kwa hiyo sisi tunalenga timu ipate mafanikio, timu ipate utulivu mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo tukiona baada ya hizi wiki mbili turudi hapa tuiandae timu, nitakuja kuwaambia tunafunga yote pre-season hapa Tanzania. Tukiona kuna ulazima, labda tumealikwa kwenda sehemu, nitawaambia pia tunasafiri kwenda kucheza michuano fulani, kwa hiyo tunasogea kwenye hiyo nchi kumalizia pia pre-season yetu.
Ali, na ule
Tuambie kuhusiana na Doumbia mazoezini, huwa unamposti sana.
Sasa unajua ambacho nimekifuatilia vijana, niliona ndugu yangu mmoja anaitwa Felix alipost kuna timu inatafuta viungo wa kabaji. Sijui ni timu gani, lakini niliona kuna timu baada ya kuanza pre-season imeanza kutafuta viungo wa kabaji. Nikatuliza kichwa vizuri, yes.
Kwanza tu pre-season.
Nikatuliza kichwa vizuri, nikagundua shida yote nimeisababisha mimi. Kitendo cha kuposti zile clip za Mohamed Doumbia, kitendo cha kupost clip za Bala Musa Konde, kitendo cha kupost clip za Casemiro, ambao mwanzoni Casemiro mlikuwa mnamuona kama mtu wa kuvunja kuni au saidia fundi, lakini kwenye clip mmemuona kama Pedri hivi, anakuja kama Pedri hivi, yani anapokonya na anachezesha. Huyo ni kijana wa miaka 16 anafikisha 17. Umeelewa? Baadaye tumempost Musa Bala Conte, anapopiga na mguu wa kulia ndivyo anapopiga na mguu wa kushoto. Yaani anaweza akahamisha mpira mita 30 kwenda upande wa kushoto, akachange mguu akahamisha mita 30 tena kwenda upande wa kulia. Tukapost clip ya Mohamed Doumbia anavyoweza kucontrol mpira na akazungusha mpira akiwa na watu watano wamemzunguka. Hapo nikapata.